Magazetini. Gazeti la Habari Leo kubwa ni kuhusiana na mauaji ya Stakishari jijini Dar es Salaam, ambapo Habari Leo linaandika mauaji Stakishari yaibua mapya polisi, yafikiria upya uwepo wa polisi shirikishi, damu ya waliouawa haitamwagika bure, asema Kamanda Suleiman Kova. CUF washikilia uraisi wa Ukawa, linaandika Habari Leo. Ufaulu kidato cha sita juu. Na picha inayopamba gazeti hili inaonyesha mwenyekiti wa jopo la ngazi za juu la Umoja wa Mataifa kuhusu mwitikio wa kimataifa wa majanga ya afya duniani, Rais Jakaya Kikwete akiongoza kikao cha jopo hilo mjini Geneva nchini Uswisi. Habari Leo ukurasa wa mbele. Mtanzania lenyewe linaandika wavulana washika mkia kidato cha sita. Feza Boys Runzewe St Mary's za tesa 10 bora. Hilo gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele. Pia Raia Tanzania nalo limeandika kuhusiana na matokeo ya kidato cha sita. Uhuru na lenyewe linaandika matokeo kidato cha sita ya tikisa, asilimia 98 ya wanafunzi wa faulu, shule za serikali binafsi za chuana. Majira nalo linaandika uraisi Ukawa wairudisha CUF vikao vya baraza kuu, yasisitiza bado haijajitoa kwenye umoja huo. Polisi waua majambazi wanne ni habari iliyoandikwa kutoka huko mkoani Bukoba. Tukta yataka rais shupavu mtoa maamuzi. Nalo Daily News pia limeandika kuhusiana na matokeo ya kidato cha sita, ambapo linaandika matokeo hayo yamefurahisha baraza la mitihani la taifa. Tukigeukia kurasa za michezo na burudani kuhusiana na mashindano ya Kagame 2015, Rais Kenyatta ikomboa Gor Mahia kwa kununulia wachezaji tiketi za usafiri. Majira linaandika Javu Edward Charles waigomea Yanga. Uhuru linaandika kuhusiana na michuano ya kombe la Kagame, kumekucha, Yanga ni tambo tu, APR Al Shandi KMKM za wasili. Raia Tanzania, maandalizi ya kombe la Kagame, timu kuanza kuwasili leo. Tanzania linaandika nyota wapya wampa jeuri Pluijm, kocha wa Yanga huyo. Davido hatarini kwenda jela miaka 15, linaandika Mtanzania. Na Habari Leo linaandika Mtibwa yabeba waliotemwa Yanga na Simba. Naam, kwa kifupi hizo ndizo dondoo za magazeti ya leo Masome.